Msanii wa muziki mwenye makazi yake nchini Marekani The Weeknd ameguswa na mauaji yaliyotokea nchini Ethiopia kwenye mji wa Tigray ambapo inakadiriwa maelfu ya watu wameweza kuuawa. The Weeknd kupitia Twitter alisema kuwa atachangia dola milioni 1 kwa wahanga huko Tigray na aliweza kusema hivi: "Nimeumizwa na watu wangu wa Ethiopia juu ya mauaji ya watu wasio na hatia, kuanzia watoto hadi wazee, huku wananchi wengine wakikimbia makazi yao kutokana na hofu ya machafuko. Nitachangia dola milioni 1 kwa ajili ya chakula kwa waathirika kupitia mfuko wa chakula unaoendeshwa na shirika la UN, na pia nitatafuta watu ambao wanaweza kutoa misaada kwenye hili." Huyo ni The Weeknd kupitia Twitter. And usichokijua toka kwa msanii huyu ni kuwa wazazi wake ni wazao wa Ethiopia. Mama yake aitwa Samra Tesfaye na baba yake Makonnen walihamia Canada, ambako The Weeknd jina lake halisi ni Abel Makonnen alizaliwa huko mwaka 1990. Mauaji yameendelea nchini Ethiopia tangu mwezi Novemba mwaka jana baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo kutoa oda kwa jeshi kufanya mashambulizi huko Tigray kwenye kundi liitwalo TPLF baada ya kudaiwa kuwa kundi hilo lilifanya uvamizi kwenye kambi za jeshi. Hii si mara ya kwanza kwa msanii The Weeknd kutoa misaada Afrika. Mwezi Agosti mwaka jana alitoa dola 300,000 huko Lebanon kupitia shirika la The Global Aid, na pia alichangia dola 500,000 kwenye shirika linalopambana na masuala ya ubaguzi wa rangi The Black Lives Matter Global Network. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.